Oh.
Siyabonga, wewe ni mwerevu sana, lakini nashangaa unaleta werevu palipo na giza.
Mapigo. Vipi habari?
Sijisikii vizuri.
Pole kabisa. Ungetoka na moshi huu sasa. Ungetoka sana. Shida kabisa. Nini tena? Nini kikubwa?
Sikia kizunguzungu.
Cha namna gani? Wacha bwana. Asante Mungu. Bwana mama Titu, bana wa unyoko, ngalibaha. Asante Nguluvi. Datu.
Baba, mbona mama yuko kipofu?
Sasa mwanangu, unapoelekea na maswali hayo, swali hilo gumu sana. Kesho takujibu. Kwanza tukalale kwanza. Pulika sasa, twende tukalale. Watoto wa kidundani pale wa mzee Mwamwindi, nikipita wananiita ndonga ndonga, ndapiga.
Wasamee mume wangu. Sizo ya jambo.
Sizo bwana, mzima tu na salamu nyingi kwako. Sema mtoto anasema maneno yule, anasema maneno Sizwe, kila kukicha na jambo jipya anaongea maneno.
Amerithi kwa baba yake ndio maana.
Baba namna gani we? Sema litapokuja kamanda sasa ndo ampige stop hapo. Aha, we.
Mgeni bado yuko safarini.
Mgeni safari ya namna gani we? Mwamwindi mwenyewe huyu. Bwana, jana ndo nilikuwa nabishana sasa na wale wataalamu nesi yule. Nikasema mwenyewe na dawa ya sekie yeu. Wataki eti dawa ya sekie yeu hii. Waseme bwana eti ha.
Umeipata na nilikuwa nimeiweka kwenye mchago.
Sina kwambia na dawa, na hapa ndio na mimina dawa yenyewe tena nikupake kabisa sasa ili hata wao wenyewe.
Vipi?
Salama tu.
Bila shaka hujalipa pesa, kwa hiyo kupasa ulipe pesa kusudi uweze kuondoka na mgonjwa wako.
Swala la deni nakumbuka sasa.
Naomba nipishe mara moja niendelee na matibabu.
Haina tabu wala shaka hakuna. Sasa ngoja nimpishe mtaalamu mwenyewe sasa. Ingawaje sio lengo, lakini wacha neno. Nakupisha nani? Nikupishe na
ndio unaondoka?
Nakuja sasa, nalipa kwa keshia hapa.
Wewe baba Size. Baba Size. Yaani nakwambia ng'ombe wa mzee Bwanga wamekula mazao shambani kwako yote.
Wewe umeona?
Nimeona kabisa, yani kwa macho yangu wewe nakwambia tu na kwaona.
Tulia sasa. Tulia sasa. Nasema tulia sasa.
Baba panga hilo.
Waka.
Baba panga hilo.
Nitarudi na faida hili. Muhena.
Karibu.
Asante. Nasemaje, hata kama ndio ingekuwa siku ya Sabato na ng'ombe wako wanaruhusiwa kula, lakini wasingekula katika shamba la Siyabonga Dachi. Puli.
Unaongelea nini? Unajua hapo sijaelewa unachokiongelea nini.
Nachokuelekeza ni kwamba hivi sasa tunazungumza na wewe hapa, ng'ombe zako zimekula kukidunda kule, yani hakuna kilichobaki.
Kumbe ng'ombe? Mimi nifikiri labda mwanadamu aliye na akili zake timamu ndiye akara. Kumbe ng'ombe. Sasa zinakuchanganya akili ng'ombe. Yaani kwa kweli.
Hivi kumbe mimi nakuja kufata ustaarabu na utaratibu, niseme ng'ombe zako zimekula shamba langu, alafu wewe unaona kama kitu kidogo cha namna gani kwamba kumbe ng'ombe.
Kwa hiyo
maneno yako yanashawishi vita, maneno yako hayaleti busara, hayaungani na mimi ninavyosema. Bwanga nasema
Naomba usiniguse. Tafadhali. Naomba usiniguse. Hapa kwangu mimi.
Asante.
Kama umekuja kwa vita basi fanya vita.
Asante.
Tuheshimiane.
Asante.
Tuheshimiane.
Asante.
Kibesi kwako sio kwangu mimi.
Nasemaje, nimekuja kuleta tu maneno, wala si kibesi cha namna yoyote. Ni kwamba tu ng'ombe zako uelewe zilikula kwangu. Bwanga, mkuyu dada Bwanga. Hey, utasema.
Alafu wewe iwe mara ya kwanza na mwisho kuja hapa.
Na utaita fimbo nakwambia. Ndio piga sasa. Ng'ombe zako zimekula na fimbo unanishikia, nipige sasa.
Ah, wewe umekuja na panga. Haya nikate sasa.
Panga lilikuwa sababu ya ng'ombe na nimekuta zimeondoka, ningezikuta wewe ungesimulia mbona.
We, subutu. Subutu. Mimi mshenzi.
Na utaletewa taarifa.
Mshenzi mwenyewe na familia yako. Pumbavu kabisa. Unakuja kwangu unaleta kibesi kibesi, ng'ombe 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 ng'ombe. Kwangu.
Niwacha he. Mazabu yote.
Mume wangu. Baba Sizwe. Baba Sizwe.
Swala nalokueleza hapa, yaani jambo nalokueleza hapa na ngogami lina dukuduku lake sasa limenikaa kabisa. Navyokuambia kwamba shamba hakuna kitu kumgunda huko kwenyewe, yaani hakuna mboga, hakuna namna gani, hakuna kitu chochote, kama shamba halijalimwa tu. Sasa ng'ombe za mzee Bwanga zimefanya kazi namna hiyo.
Umetoa taarifa kwa mwenyekiti?
Mwenyekiti namna gani sasa unaongea vitu vya namna gani? Mwenyekiti sasa. Kuna mwenyekiti kwenye kijiji hiki. Mjinga hata elewi kama haki ya mtu namna gani, nani wa haki asi ha. Nendo ngenda. Nempopoli mienda ngende ufula aseme sasa ndio nimesema. Tukaseme kwa nani haki hii sasa ya nani? Apate nani haki, akose nani? Ha. Wacha kabisa. Tena wacha kabisa. Nipiga mimi. Tulia. Kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja kushtaki hapa. Yule mkulima amenizalisha sana vya kutosha. Kwa kinachohitajika nataka mkunje ingari mbichi kabisa.
Lakini kosa ni la kwako.
Sasa nitakuwaje na kosa wakati waliokula ni mifugo sio mimi?
Mifugo yako kuidhibiti kisheria ulitakiwa ulipe fidia.
Ni bwana. Tatizo sio hilo. Tatizo ni pale aliponikuta nyumbani, akanifokea, akanizalisha mbele ya familia yangu, kitu ambacho sio kizuri.
Nimekuelewa sasa, ulikuwa unataka niamue nini?
Mimi nahitaji unilinde kwa chochote utakachokisema, unilinde. Kwa sababu ni mwenyekiti wangu, nahitaji unilinde. Kwa chochote nilinde mwenyekiti.
Sawa, lakini ongea na wafugaji wenzako ili muwe makini na mazao ya watu.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Haya, haina shida, karibu sana.
Hamna shida.
Haya, asante sana.
Tutaongea baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ungenipa fimbo yangu. Pole.
Lala chini.
Baba ndosi baba.
Usiniangalie. Kila siku nakueleza, unapopeleka ng'ombe machungioni lazima uwe makini.
Ndio.
Hapa kesho nikifa nani atakayerithi? Si wewe?
Mimi baba.
Pumba. Pumba, si wewe. Takuja si wewe.
Mimi nakuwa nachunga kisoka tu baba.
Wewe.
Yuko wapi?
Baba ndosi baba. Ng'ombe zinakuwa zinashiba baba.
Habari zenu? Shenzi kabisa. Wewe. Watu ndio umepiga wewe. Eh? Watu umesukuma mke wangu wewe.
Wewe, njoo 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 njoo.
Umesukuma mke wangu wewe.
Njoo sasa. Njoo.
Wewe umesukuma mke wangu.
Njoo. Njoo huku. Wewe unarudi huko, njoo. Acha nikuonyeshe.
Wewe ndakuja nikupiga nikuue wewe.
Nikuonyeshe ubabe. Njoo. Njoo.
Shenzi wewe.
Njoo.
Na ukiona mke wangu utulie kabisa.
Ng'ombe za bwana ziliingia kwenye shamba langu, ndio mimi nikachukua sheria ya kwamba nizipige zitoke nje ya shamba.
Kwa nini utumie fimbo usitumie kupiga miruzi, ukawaswaga kwa miruzi wakatoka, mpaka utumie fimbo?
Sasa jamani, kwani unafikiri hata anaochunga ng'ombe lazima ashike fimbo? Na mimi nilianza taratibu, niweka maarifa ya kuwafukuza taratibu, walipokuwa wanagoma sasa ndio nikapiga na fimbo, kwa sababu huu ni utaratibu. Hata mtoto anapokosea ni kwamba unamwambia, tena unamwambia, anapokuwa anashindwa kuelewa ndio anapigwa sasa na fimbo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mazao yako ni bora sana kuliko mfugo wangu, si ndio maana
Kwani kuna sheria gani ya kusema wewe ng'ombe zako zina sheria ya kula mazao yangu mimi na mimi nisizipige?
hapa hatuzungumzii sheria na wala wewe mwenyewe hujui sheria. Kwa hiyo naomba swala la sheria tuachane nalo.
Wewe bwana usiseme sijui sheria. Ukisema hatuzungumzii sheria hapa, unamaanisha hapa tumekaa sisi bila kufuata sheria. Eti mwenyekiti, kama hatufuati sheria hichi kikao cha namna gani?
We, mimi ni mwenyekiti na nimechaguliwa kisheria na wananchi. Chunga kauli yako kabisa. Tena koma ukomae.
Sasa mimi ndaendelea kuchunga kauli yangu kiukweli kabisa, kama vitu vikifata utaratibu na sheria. Lakini vitu vikiwa nje ya sheria, eti aende akaonewe Siyabonga bati kakunja getegete wa mtoga papwe, sitakubali. Muongee maneno yenu, kama mmeshiba tu maboga, ndavunja sheria kabisa.
Umeona sasa? Mwenyekiti, nimesema ameanza kutukana hapa sasa hivi. Na nilishasema kama hatanyoshwa huyu hata siku moja hawezi kanyoka huyu. Nakwambia mwenyekiti.
Mwenyekiti, naomba niseme, huyu mzee Bwanga anatakiwa kukusanya mifugo yake na kuiweka sehemu moja ili isiingie kwenye mazao ya wananchi na kuharibu. Basi.
Kwa hiyo unaanza kumtetea bwana wako, si ndio hivyo?
We tena koma. Inatakiwa ukusanye mifugo yako na kuipeleka mbali na watu.
Anakupa ruhusa kuongea mama. Hivi kizabila cha nini we mama na wewe?
Mwenyekiti, unaikanyaga sheria kwa kukuza jambo dogo lionekane kuwa kubwa. Hatutokubali abadan aslan.
Labda niweke bayana, manake tunaendelea kulumbana na kuongea vitu ambavyo havitakuja kuleta utaratibu wowote. Ng'ombe zako bwana ni kwamba zikiingia kumgunda kwa nene na piga. Ng'ombe zako mheshimiwa zikiingia ndafukuza taratibu, wala napiga. Na hata mbuzi zako bwana na njiwa zile zingekuwa zinaweza kufika zikaingia, ningepiga nyingine.
Thubutu. Jaribu uone kama sitaandikisha historia ndani ya hiki kijiji cha Nyamikoma, na mpaka ujukuu atajua kwamba alikuwepo Bwanga hapa, alifanya jambo la maana hapa. Nakueleza ukweli.
Kwa hiyo ndio umetudharau eh? Unatudharau. Nakupa onyo na ukirudia unatoa fidia.
Hayo ndio majipu yenyewe.
Majipu gani?
Utaposikia majipu ndio hayo majipu.
Mwenyekiti, sioni ulichotuitia hapa.
Natumbua majipu, ndapiga nyenye.
Baadaye ufanye swala la maana, unabaki kutetea wapuuzi.
Chenzi kabisa.
Basi kaa na watu wako.
Nendeni kule.
Mapigo
Hey, umerudi?
Baba.
malaba umeshindaje?
Namshukuru Mungu. Naomba nikushauri kitu mume wangu. Kwa nini usitafute kazi nyingine tofauti na hii ya kilimo?
Ha. Sasa we vitu gani unavyotaka kuzungumza hivyo? Hivi kuna serikali gani inakwenda bila sekta ya kilimo? Sekta ya kilimo ndio inakwenda kuinua mgongo wa maskini, tena ndio waweze kulisha taifa.
Mimi ninavyoona ungeenda kuomba pale wizarani, wangekuajiri kutokana na taaluma yako.
Ha, wewe vipi? Wizara gani itaweza kumwajiri sasa Siyabonga Dachi mwenyewe?
Kwa nini unakata tamaa lakini?
Hakuna mtu sasa aache madaraka aliyolewa na madaraka ndio anipe mimi. Utapata wapi? Mnenda ndani kwanza, unanichanganya kabisa hapa. Sisi peleka mama ndani. Wewe Meka. Haya nenda. Naposema mimi mambo tena nikawa naongea ukaniona kama redio Tanzania unanichanganya tu.
Nilichokiongea kina umuhimu lakini.
Zito, labda unieleze nikuelekeze kitu kimoja. Hizi kelele za wasomi Vita vya wakulima na wafugaji sio kama watu hawasikii, havikuanza jana wala juzi, ni tangu na tangu. Sasa yale tu mawazo potofu na vitu vya kuto kusadiki kabisa kufanya kwa dhati, kwa makusudi, ndio maana taifa sasa linakwenda kuwa dhaifu. Mimi mke wangu inafikia hatua anashindwa kabisa kuamini kwamba mimi naweza nikapambana na elimu yangu ili kuweza kutoboa.
Siyabonga. Mimi wakati nasoma nilikuwa nafikiria sana nikija kuwa mtu mkubwa nikapata elimu nitakuwa mtu fulani, nitatimiza ndoto zangu. Lakini imekuwa tofauti. Ila kwako mimi nafikiri ni kwa sababu ya matatizo na hali duni ulionayo kwa sasa.
Yaani kweli kabisa unachosema, lakini kuna asilimia kama 75 mzee Bwanga akawa amerudisha nyuma maisha yangu, kwa sababu nilikuwa na plani kubwa na nikawa najua scheduling ya kwangu kwamba nakwenda kufanya kitu cha maana, ila ng'ombe walivyoingia sasa, si ndio wameharibu kila kitu.
Pole sana Siyabonga. Lakini mimi nafikiri kuna mbinu, ipo haja ya kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kudhibiti hii mifugo yao ili kusudi isiendelee. Akinajua ipo siku itakuja kutokea vita na mauaji makubwa sana.
Sio kwenda kudhibiti tu, lazima kinachosemwa kama haki ionekane ikifanyika, lazima nithubutu kwenda kuhakikisha kwamba nafanya kitu cha namna gani.
Siyabonga, unapenda vita sana eh?
Anaopenda vita nani? Mimi napenda vita vya namna gani? Kwanza napenda haki, sio vita.
Jamani, poleni nawasumbua naona.
Haya, kawaida tu.
Rafiki yetu tena.
Habari wenyewe.
Karibu shemeji. Shemeji karibu.
Asante. Habari
nzuri, karibu.
Habari ya shamba?
Salama mapigo.
Tupo tunamsaidia ubi mkubwa.
Alamana hilo. Lakini mmeona super hii.
Aha, kwa kweli? Hii super.
Navyosemaga kwamba mje semina na hela mnaona kama nadanganya. Sasa hii utapata wapi hii?
Kwa kweli hamna. Hii ni super kweli. Tutakuja tu.
Unaona utofauti kabisa wa bwana shamba na watu wa kilimo. Hii super.
Ni kweli.
Utapata wapi kijiji chote?
Ni kwako tu.
Hatari we.
Kumbe ndio maana ukiingia sokoni unaukimbilia sana.
Sasa.
Tutahudhuria tu, sijali yani tutafika.
Inawezekana vipi? Na mazao tulime kwa mikono yetu wenyewe. Nguvu zetu wenyewe.
Jamani, wananchi wa Nyamikoma. Wananchi wa Nyamikoma, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane.
Mwenyekiti, tukusikiza nini wakati wewe ndio tatizo?
Mimi tatizo gani?
Wewe unajua tatizo.
Wewe kijana, kaa chini. Kaa sisi mababe tuongee.
Wewe mzee Bwanga, wewe mzee Bwanga, ng'ombe zako ndio zimekula mazao yangu mimi. Na nisipopata mwafaka wa malipo, patachimbika hapa nakwambia.
Subutu wewe huwezi kuninyima usingizi wewe. La sivyo naweza kana mchuro mimi.
Kamaka. Wezi.
Eh?
Kama lolo. Isokema.
Mwenyekiti.
Kuruhusu ongea kwa uchache.
Mwenyekiti, sijui mayorenigwa. Yaani ni kwamba nadhani we mwenyewe unajua kabisa kwamba hata hiki kikao tumehudhuria tu kwa sababu we mwenyewe nadhani unajua, ndugu mwenyekiti, nadhani unajua. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja, hiki kijiji cha Nyamikoma tusipoweka mazungumzo ya kuelewana, maendeleo kwenye hiki kijiji hakitapatikana. Nataka nimuulize huyu bwana, analalamika sana juu ya hili jambo kwamba sisi mifuko yetu inakula mazao yao. Hivi wewe, nataka nikuulize kitu kimoja, mazao gani labda kwa mfano yaliyoliwa mpaka unajifanya unajua kuongea sana mbele ya umati wa watu?
Kwa hiyo mashamba yetu wewe unaongea mashamba yetu
Wewe unadharau sana, wewe unadharau sana.
Tusikilizane. Nyie mnaolalamika kuwa mazao yenu yamemalizwa, mna ushahidi gani na uhakika gani kwamba mazao yale yameliwa kwa bahati mbaya au kwa makusudi, au ni majungu yenu tu nyie wana kijiji?
Mwenyekiti, ushahidi upo. Kama unabisha, twende moja kwa moja hadi kwa mzee Bwanga. Kama hutakuta kuna mbuzi nimemjeruhi mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Hayo ni makosa kisheria.
Kama unajua ni makosa kisheria, sasa wao wana sheria gani na ni kifungu gani kinachoruhusu wao wachukue mifugo yao kwenda kulisha kwenye
Walete sheria, walete sheria, walete sheria. Walete sheria.
Sheria
Walete sheria.
Mbona tupirike sana?
Kama wao wana sheria kurusha mazao yetu, walete sheria.
Sheria gani?
Tulia sasa.
Naomba uniruhusu sasa.
Nimekuruhusu wewe Masharubu, ongea kwa ufupi.
Unajua Mimi nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kinaweza kikaleta mahusiano mazuri kwenye hiki kijiji cha Nyamikoma. Wewe mwenyekiti unaelewa kabisa kwamba kijiji cha Nyamikoma bila wafugaji maendeleo hayapo. Sasa unanisikiliza mwenyekiti? Unanisikiliza vizuri? Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unaona hawa wakulima walivyo na mambo ya ajabu. Kwa mfano tu mzuri, nikutolee mfano. Ukienda hii njia kwenye kona hapa unakuta mtu kalima mahindi, alafu ukirudi pale nyumbani kwangu kwa nyuma, yani mtu ameniingilia mpaka kwa nyuma, yani ya nyumba yangu, yani ameingilia akapanda maharage na mihogo. Ukirudi hapa kwenye hii njia ambapo ng'ombe zikiwa zinatoka kwenye zizi, mayo sijui kwa, yani kwa mbele yake unakutana mtu tena kapanda mihogo. Hivi kwa mfano sasa nataka uniambie kwamba mazao yote vimepandwa pandwa vimazao kwenye maeneo yetu, sisi ng'ombe zetu zinachungia wapi? Kondoo za mzee Bwanga zinachungia wapi? Naomba tu niwekee usawa.
Mazao yote yamekuwa ni chakula cha mifugo zenu. Tulipo mazao yetu, tulipo mazao yetu.
Tulipwe.
Tutake haki.
Lakini naomba uongee kwa uchache kwa sababu wewe ni mkorofi sana na
Najua na najua kama mimi na bahati mbaya hilo nalielewa.
haki yetu
Sasa nataka niseme mambo ya kwamba unaona katika Mungu alivyoumba dunia, tena akamuumba na kobe, ile yote ilikuwa anataka kuonesha maajabu ya namna gani anaweza kuumba. Lakini hapo hapo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba yule kinyonga akawa na mbio kumshinda nyoka Umenipata?
kabisa.
Sawa sawa. Ni ngumu ya kukuelewa.
Mwenyekiti, huyu mtu anachokiongea sijakielewa.
Yaani huwezi kuelewa. Muda mwingine unapofuga na ng'ombe akili zinakuwa kama za ng'ombe.
Kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nakwenda kueleza ya kwamba kama mimi unashindwa kutuelewa na wakulima wenzetu ukashindwa kuelewa, ikajulikana jambo la mwanzo, kati na mwisho, kila mmoja akaelewa, mtakuja kuandika kabisa history mbaya, watoto wenu watakuja kusoma
kabisa. Kikao gani bwana hicho?
Sisi hili jambo, sisi ni wakulima na sisi watu ndio wanatuelewa.
Siyabonga. Yaani huku hapatamaniki.
Naposema mimi nilikuwepo juu pale, ndio nikasikia kule kuna kelele mayowe ya namna gani, nikaenda ndio nikakuta ng'ombe wamekula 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 kote kila kitu. Jamani, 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 jamani.
Hawa wafugaji hawa wanatulipisha hasara, yaani wakulima wengi wamepata hasara.
Mimi nikasema nisikae tena kule, wacha hata nirudi nihamie na ndege. Umeona bwana, kwa sababu asubuhi ndege walikuwa wengi sana, leo ndo msimu wenyewe. Nikasema nikikaa sana kule nimeshakosa, wacha nirudi niendelee kuhamia ndege huku. Jamani, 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 na sijakuta ng'ombe pale, yaani ningelikuta ng'ombe.
Sikiliza, ushahidi tunao, ushahidi upo tayari, tumeshamuua mbuzi mmoja. Hiyo kama itakuwa ndio ushahidi wa chochote kitakachoweza kutokea.
Nyie namna gani nyie mnaua ushahidi wa nini? Ushahidi mazao yetu yalivyoliwa ndio ushahidi tosha. Umenipata hapo? Huo ndio ushahidi tosha. Lakini nyenye kama mnakamata mbuzi mngeua kabisa wote kama kurevenge. Lakini mnaposema mnaua mmoja, ushahidi wa namna gani? Ushahidi sikuliwa mazao yetu ni ushahidi tosha. Nendeni kwa mzee Dasi bondeni, wameelekea chini huko.
Bwanga.
Nini?
Yaani faza. Ulikuwa faza. Yaani mimi ninapokuambia sawa, yaani mambo yaliyotokea kule ndugu yangu, mimi nakwambia we mwenyewe huwezi kuamini. Yaani nakwambia ng'ombe wako wamechinjwa. Yaani ng'ombe amechinjwa kiasi kwamba ukienda kuangalia ile tukio lilivyotokea ni zoruba kama vile ng'ombe zimepigwa radi. Yaani ng'ombe wamekufa.
Ng'ombe wa kwangu mimi?
Akachiga ng'ombe wangu mimi.
Fasa nilintela geshi na kowere fasa nakwambia ya kwamba mambo yaliyotokea twende ukashuhudia wewe mwenyewe. Yaani kama ile ng'ombe kubwa ile uko unaitegemea ile, yaani imepigwa panga hiyo ukiiona. Imepigwa panga.
Ile.
Yaani imepigwa panga.
Ndabamara, ndabamara, ndabamara.
Mahali nilipoficha mwenyekiti, hata mwana kijiji yoyote hataweza kupafahamu. Mtendaji, ndivyo ilivyo kweli kabisa. Si utakula wapi jamani?
Unajua, sikilizeni niwaambie ndugu zangu. Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake.
Ndio, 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 ndio.
Na hizi pembejeo ndio kamba yetu sisi.
Hey, hey, hey. Unaona mtendaji, haya mambo ndivyo yanakwenda hivyo kwa sababu tumeficha, utakula wapi? Au mengine mengine tu.
Hapa ndio pakulia.
Sasa
Swala la kula. Mnataka kula sio? Naleta maswala ya kula. Sasa nakupasheni habari ya kwamba bahari imechafuka, chombo kimechota maji, anaovuma baharini sio papa tena. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa nini mnasema kijiji hiki eti cha wakulima na wafugaji? Kwa nini mnaleta pembejeo alafu sheria yenu mnaipindisha?
Tuliza hasira baba, haya tutayamaliza tu.
Atulize hasira nani?
Serikali yote iko hapa baba, tutayamaliza tu.
Tena wewe mama wewe, tena wewe mama wewe, nyamaza kabisa, mtulie wote, mtulie. Sheria ya mkulima mnampa mfugaji. Sheria gani mtafanya nyinyi? Tena wewe shika, shika na wewe, wewe ndapiga shenzi kabisa.
Lakini kwa kufuata sheria bwana.
Afuate sheria nani? Nani wa kufuata sheria? Tena we ndapiga wewe shenzi kabisa. Na wewe na chene musandonge ndauli nene bopoli mienda ngende ufula peleka lambilambi kwenu shenzi kabisa.
Yaani mtu anachinja ng'ombe. Yaani unainuka, unaamka nyumbani kwako na panga, unaenda yani unachinja ng'ombe. Mzee Bwanga. Unachinja ng'ombe. Chinja ng'ombe.
Yani
Yaani ng'ombe nimeitunza, unakuja unaikata panga ng'ombe. Yaani unachinja ng'ombe.
Lakini Masenga, najua nashindwa nianzie wapi ya jamaa. Kwanza huu unalifikirije hawa jamaa? Unawafikirije kwanza? Au tufanye nini? Eh? Ara?
Tena msikilize wakulima wenzangu, hivi ni vita, vita vya macho kwa uso, yani ana kwa ana. Haki imewekwa mfuko wa nyuma, sheria ndio imechomwa moto. Lazima tutetee haki yetu, haiwezi ukaenda ikapotea tena kama moshi angani. Tunapigana kesho wakati leo ipo. Siyabonga Dachi Kakunja Mtoga Pafwe Getegete. Twende sasa.
Kilimo! Maisha yetu! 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 Kilimo! Maisha yetu!
Kamanda!
Tumekuja salama, tutaondoka salama. Napozungumzia kwamba maandamano, hatuna maana ya kwamba ni vita. Hii ni amani tu na tunataka haki. Sisi bwana tunapata kwamba mashaka mpaka tunashindwa kuelewa kwamba nani anastahili haki katika kijiji hichi.
Labda tu niwaambie kwamba hapa kijijini hakuna mtu mwenye haki zaidi ya mwenzie. Sasa sijui kwa hilo kwa nini mnalizungumzia hilo.
Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo, kwa sababu haki za kwetu wakulima tena wanapewa wao wafugaji. Ndio. Tulime sisi, wapewe wao. Haki ya kwetu iwe ya kwao. Sasa kijiji hiki na ardhi hii, nani mwenye haki?
Shauri hili hatuwezi tukalitatua kwa upande mmoja. Lazima tupate pande zote mbili ili tujaribu kukaa pamoja na kulipatia suluhisho.
Tulishakuja sana hapa, lakini matokeo yake hatupati ufumbuzi. Leo tunataka ufumbuzi.
Sikiliza nikuelekeze tena, kiongozi usikilize. Tulikaa kikao kaza wa kaza, kikao cha kwanza tena tukakaa cha pili, lakini sisi tunaonekana kwamba wanyonge wapo wanaopata haki, na ndio maana tumekuja tutake sisi wewe utupe suluhisho, haki ya nani? Kiongozi, tulikuja kwa amani na tunataka haki ya amani. Tunakwenda, msipoleta amani na haki ikawa kwa watu wote, mtaleta vita.
Maisha yetu! Maisha yetu! Maisha yetu! Maisha yetu! Maisha yetu!
Hii napiga tatu, napiga ngapi?
Moja moja tu.
Lakini
Lakini katikati usiweke mkufu.
siweki mkufu mimi, si ndio mtaalamu kabisa? Aliyokufundisha ndani, si ndio mimi?
Ni wewe ndio, lakini nyingine uliniharibia.
Habari yako? Salama, karibuni.
Naitwa Afande Morris kutoka kituo cha Mkwamba. Unahitajika kituoni kwa ajili ya maelezo
Maelezo gani tena?
kuhusu mgogoro dhidi ya wafugaji na wakulima.
Sasa hiyo migogoro imetokea siku gani?
Maswali yako ni muhimu sana, lakini hapa sio mahali sahihi. Utauliza huko tunakuelekea.
Tunaweza tukaenda. Shika. Kamata sasa. Sasa haina tabu, nakwenda mwenyewe.
Mwacheni anaenda.
Bwana Siyabonga, unajua kwamba kumhamasisha mtu afanye jambo ambalo ni kinyume cha sheria huwa ni makosa. Unajua hilo?
Hilo naelewa.
Mlifanya maandamano. Kwa hiyo maandamano yalikuwa yanahusu nini?
Tulitaka tu kwamba serikali ijue na itetee haki za wakulima.
Okay, kwa kufanya maandamano.
Barua ipo lakini tarehe sikumbuke, lakini barua ipo.
Unadhani kwamba kuchinja mifugo na kukataza mapanga kunaleta amani?
Hapana.
Hapana.
Lakini sasa mara nyingine vita inaweza kushawishi na kufanya sheria sasa iingie kati. Si tulitaka tu serikali kwamba iweze kuingilia kati na haki itawale na kila mmoja sasa afate mamlaka na nyadhifa zilizopangwa.
Nimeshakuelewa. Kuna muda nitakuhitaji tena, ila naomba kitu kimoja, usije ukapatikana na hatia nyingine inayohusu masuala ya umwagaji damu. Umenielewa?
Kabisa.
Haya, asante kwa ushirikiano.
Shukrani.
Hakuwahi kuwa mkulima, hakulima shamba la mtu, hakumshawishi mtu. Nguluvi nguluvi. Mungu wangu. Jamani, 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 Nguluvi tangite nguluvi, taka nitangite nguluvi. Hera uchungu kweli. Mimi nimezika na kwenda kuzika mtoto wa mimi, nimezika. Nyenye ndonge ndauli, ndonge ndauli. Nguluvi, nguluvi, utaka utangite nene nguluvi, nene nitangite ndemu yago tena. Hapana kabisa, wala wala kabisa, wala wala nene nguluvi. Oh, hey, nene segene mama pigo agari mwana wala nikale mgeni. Asante nguluvi.
Siyabonga, pole siyabonga. Sisi tuko nyuma yako.
Pole siyabonga, pole siyabonga, pole siyabonga, pole siyabonga.
Pole sana Bwana Siyabonga, najua aliyokupata ni makubwa. Inabidi uwe mvumilivu sana. Hivi inasemekana kwamba wafugaji wamelipa kisasi baada ya wenzao kupigwa na kuchinjiwa mifugo yao.
Sasa wakati ndio wanapigwa sasa, mimi sijakuwepo. Ndio muda huo sasa ndio nilikuwa nampeleka sasa mwanangu hospitali, wala sikumtuma mkulima wa namna yoyote.
Lakini Bwana Siyabonga, unajua kwamba sheria ni msumeno na hakuna aliye juu ya sheria. Tuna imani kwamba wote waliofanya hivyo mkono wa dola upo na huwa haukwepeki. Kwa hiyo nina imani kwamba wote waliofanya hivyo watakamatwa.
Mheshimiwa Diwani, karibu kwenye mkutano huu. Mkutano unaona umeharibika, lakini
Kwa hiyo mama, umeshindwa kuwatuliza watu wako, umeshindwa. Haya, naomba tusikilizane kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Mama, tusikilizane kidogo. Haya. Haya, asanteni sana kwa utulivu. Mimi niwaombe kwanza ndugu zangu wananchi, pamoja na matukio yote ambayo yametokea, lakini kwa hivi sasa nimesimama mbele yenu japo kuweza kurudisha imani iliyokuwa imepotea katika kijiji chetu. Naomba tusikilizane jamani. Ninataka niwahakikishie katika kijiji chetu wananchi wote tuna haki sawa kati ya wakulima na wafugaji kuanzia sasa na kuendelea. Karibu kiongozi. Mimi ni kiongozi mheshimiwa. Sisi ni viongozi na tumechaguliwa na wananchi, huwezi kutufanyia hivi. Hampaswi kutufanyia hivi. Hao ni wananchi wametuchagua kwa kura. Eh? Hamtufanyii hivi jamani. Mimi nashindwa kuelewa sheria ipo wapi. Huwezi kuja kunifanyia hivi mbele ya wananchi ambao wamenichagua mimi kwa kura. Demokrasia ipo wapi hapa? Utawala bora upo wapi? Uongozi upo wapi? Mimi sidhani kama kuna mamlaka ya kufanya hivi. Unachonifanyia mbele za watu wangu ambao wamenipigia kura mimi sio sahihi.
Tulia, kipindi unakula hela ulikuwa unategemea nini?
Hapana.
Unajua nini? Njoo nikwambie kitu.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimesahau. Kuna kitu ambacho nimekisahau. Tumesafiri tumeondoka, lakini nimesahau kitu hiki kimoja. Unajua tunaondoka, lakini sasa hatujaacha kitu chochote kule. Hebu tufanye kitu kimoja. Wewe urudi wapi? Kijijini. Ukisha rudi kule, chukua ile mifugo yote uuze, heru tunze. Halafu usisahau kuchukua zile nyumba zile uzichome moto, kisha choma moto zote ukamaliza. Halafu chukua bango uandike ujumbe kwamba bwana Siyabonga ameamua kulipiza kisasi kwa sababu utamalizia hapo, mambo yatakuwa yako safi.
Wewe mpango wako sio mzuri. Yaani wewe unataka kunititimiza mimi nikamatwe nikanyee ndoo, si ndio? Mimi nakwambia hivi, swala unaoniambia siwezi kukubaliana nalo. Tunaondoka wote.
Hakuna. Sasa tutaenda kushika sasa. Hebu jitahidi ufanye kitu hicho. Wewe utajificha ficha, utajibanza banza sehemu.
Wanga, wanga, wanga.
Tatizo nini? Tatizo nini ni kwani?
Wewe tulia.
Sema tatizo.
Sio tatizo, twende.
Labda unahitaji chochote basi.
Chochote kipi?
Unahitaji chochote. Sema kama unataka chochote.
Kamanda! Kamanda! Ule ukiritimba, migogoro ya ardhi yote imekwisha leo kwa uwezo wa Mungu. Ni kweli kabisa tulivunja sheria kwa sababu kila mtu alikuwa anataka haki, lakini tunashukuru serikali imeingilia kati na imeisha kabisa, imepoteza mgogoro kuanzia leo mpaka mwisho. Mungu atubariki, tupendane sana. Kamanda! Tunakwenda kuwa familia moja, kila mtu anajua haki yake. Hakuna tena ugogoro wa mkulima, mfugaji wala mvuvi, kwa sababu vyote vinainua taifa na kipato cha nchi.